فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Anauliza muulizaji, namna gani ya kuswali sala ya witri? Je, ni swali rakaa tatu kwa kuunganisha au ni swali rakaa mbili nitoe salamu kisha ni swali rakaa moja nitoe salamu? Aljawab, bismillahi rahmani rahim. Salatul witri sunnatun muakkadatun ala qawli jumhuri ahli alilm. Swala witri ni swala ambayo ni sunna imetiliwa mkazo kwa mujibu wa kauli ya maulama wengi. Majority ya maulama ya jumhur wanasema kwamba ni sunna muakkada. Na vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwa akiacha swala witri, na ziko baadhi ya riwaya zimepokewa katika swala la kwamba asiyefanya witri basi si katika sisi waumini wa kweli, kwa maana anakosa baadhi ya sifa za ukamilifu wa iman. Kwa hivyo faautiru ibadallah, fanyeni witri enyi waja wa Mwenyezi Mungu. Na Abu Huraira radhiallahu ta'ala anhu alihusiwa katika mambo matatu wasiyaache katika uhai wake. Mojawapo akaambiwa kwamba wanaumina ala witr, na ulale baada ya kuwa umefanya sala yako ya witri. Hii ni moja katika mambo muhimu sana ambayo amehimiza katika hadithi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ama namna ya kuswali sasa, kwa mujibu wa swala lako lilivyo, kwamba namna gani uswali witri ikiwa ni rakaa tatu mathalan. Taban hunaka kaifiyatan, ziko namna mbili na zote zinakubalika, ziko sawa sawa. Namna ya kwanza ni alwaslu, ni kuunganisha, kwa maana unaswali salatul witri rakaa tatu kama vile ambavyo unaswali swala ya magharibi, kwa maana unakuwa hutoi salamu baada ya rakaa mbili, unaziunganisha, isipokuwa tu katika witri hiyo kwenye rakaa ya tatu utasoma pia sura nyingine baada ya Al-Fatiha. Kwenye magharibi hakuna sura nyingine baada ya Al-Fatiha katika rakaa ya mwisho, lakini katika witri utasoma alhamdu na sura katika rakaa zote tatu. Hiyo ni njia ya mwanzo ya kuswali witri, kwamba unaunganisha kama vile ambavyo unaswali swala magharibi, na hii ni sahihi. Njia ya pili ni tariqatu alfasli, ay tusalli rak'ataini thumma tusallimu thumma taqumu wa tusalli rak'atan wahidatan. Njia ya pili ni kuswali swala ya witri kwa kukata, kwa maana uswali rakaa mbili kwa alhamdu na sura kama kawaida, kisha unatoa salamu. Baada ya hapo unanyenyuka kwa kuanza rakaa moja peke yake ikijitegemea. Ukimaliza rakaa moja hiyo, yani kwa alhamdu na sura yake vile vile, unatoa salamu. Hapo pia inakuwa umetekeleza swala witri. Kwa hivyo yote ni sawa sawa, au njia mbili zote ni sawa sawa, japo kwa maulama wana ikhtilafu kwamba ipi bora zaidi. Nasema kwamba bora zaidi yoyote katika hizo, midhali katika sunna imethibiti njia zote mbili, zote ni bora. Wallahu ta'ala alam.